Wakizungumza mjini Babati, viongozi hao wameeleza madhara ya rushwa kwenye uchaguzi na umuhimu wa kuiombea amani ya taifa katika kipindi hiki nyeti.
Wengine wanachagua, wanahitaji wapewe kitu kidogo ili achague mtu apewe, apate kura, au yule anayepataka kura anataka ampe mtu chochote. Kanisa hairuhusu. Tuwe waadilifu wakati wa uchaguzi na amani iendelee wakati wa uchaguzi. Hatutaki mgogoro, hatutaki furugu. Tunataka amani hata wakati wa uchaguzi. Tumia haki yako ya msingi wakati wa uchaguzi.
Kiongozi haji tu, ni lazima achaguliwe na nani jamani? Na wananchi. Nenda katumie uhuru ulionao wa kumchagua umtakaye.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini mkoani humo wamesema wapo tayari kushiriki kwenye uchaguzi kwa amani, huku wakitoa wito kwa Watanzania kutimiza wajibu wao wa kidemokrasia bila kushawishika na rushwa.
Kila mwananchi aliyoko nchi hii anapaswa kujua kwamba amani ni muhimu. Ili tuweze kufanya maendeleo ndani ya nchi, amani lazima iwepo. Na huwezi kufanya maendeleo bila kuwa na amani. Kwa hiyo mwananchi yote lazima afahamu kwamba Tanzania hii ilijengwa kwa kutumia nguvu za watu ambayo amani ilikuwepo.
Nimejipanga vizuri kwa sababu kutumika ni wito na utumishi ni wito. Usipokuwa na wito hautaweza jambo lolote. Kwa hiyo pale mtu anaposimama katika huduma ni kwamba kuna wito ndani yake.
Gladness Koero, ST Bongo, Manyara.
Morning Bantu.